Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi inshallah nina maswali mawili. Swali la kwanza katika masala ya swala za sunna, mathalan kwa mtu ambaye anaye swala sio swala funga, anayefunga Jumatatu na yaumul khamis.
Sasa swala au somo?
Swaumu nilikosea inshallah.
Somo.
Mathalan nimefunga siku ya Jumatatu mpaka kufikia mida ya saa 7 au saa 6, ikawa nimepata na mathalan na maradhi, ikawa siwezi kuendelea.
Ndio.
Swali langu lipo hapo, je, hiyo funga nitahitajika nilipie au itakuwa imeishilizia hapo?
Sawa.
Swali la pili kwenye masala ya bima, je, kisheria ya Kiislamu tunaruhusiwa kama Waislamu kutumia bima ambazo zinatengenezwa na serikali au haturuhusiwi? Inshallah, shukran.
Umetalabas bil ibada, umetalabas bil ibada. Na ukipata maradhi, ibada yote hata ikiwa somo ya faradhi, maadamu umepata maradhi umeruhusiwa kufungua. Lakini ikiwa ni desire tu hivi hivi, hapo ndio kuna kuja na hukumu isiyokuwa ya ijma. Kwa madhhabu ya Imam Abi Hanifa, wao ukiingia kwenye ibada yote ya sunna, ukikata ile sunna kwa matamanio tu, maana sio dharura yoyote, unapata dhambi, kwa kwamba unacheza mchezo au unamfanyia maskhara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama kimatamanio tu unatakiwa usikate ile somo kwa madhhabu ya Abi Hanifa, kwa sababu amechukua ya alladhina amanu la tubtilu a'malakum, yaani msizi a'malakum, msiziharibu amali zenu, kwa sababu kufunga ni amali katika amali. Kwa usiziharibu hivi hivi tu kwa matamanio, kwa ule umefunga lakini ukafika sehemu ukaona hapa msosi ulivyo usengine upate siku nyingine, ukaona ufungue. Hii ni desire tu, lakini kama mtokuwa na maradhi unaruhusiwa kufungua. Ama kwa madhhabi mengine ruksa, kwa sababu ile ni somo ya sunna. Kwa mfano umefunga ikatokezea ukaalikwa, ima ni walima au mtu ambaye yurja hurmatuhu, inatarajiwa kuheshimiwa, ukafungua, basi wale wamesema utalipwa kwa kule kufungua kwako, kwa sababu umefungua kwa kusudio pia la kiibada ambayo ni nini? Ni jabrul khatir. Kwa sababu saa nyingine ukitokula pale yule mtu atajihisi vibaya, labda chakula changu si kizuri au kadha kadha, au wewe utapata matatizo. Mfano umealikwa na rais afu kadha, mimi bwana nimefunga, yani kidogo utakuwa umempa mashaka, umeona. Sasa akashajua akakualika, alafu tena hutaki kula. Kwa Uislamu wetu katika jalbil masalih, kuangalia nini masalih, kwamba inahitajika uchunge hali kama hizo. Ama hivi hivi tu si vizuri kuchezea ibada kama hizo sunna, umeingia afu ukatoka. Wallahu ta'ala alam. Ama swala la bima ni swala ambalo ni muasira, ni swala tunasema ni la wakati wetu. Kwa hiyo ulama al-muasirina wamepishana, baadhi yao wamesema kwamba bima ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu fihi gharar, ndani yake kuna jahala, hatujui, kwa sababu ile bima unatoa, huenda nitaumwa, huenda nisiumwe, au nikaumwa zaidi ya kile kiwango changu nilichokitoa. Kwa hiyo ndani yake fihi gharar, na katika sharti za bei ukiwa ndani yake kuna jahala, yani hakuna ile tunasema ile uwazi katika ile biashara, uwazi katika ule muamala, huku unajulikana upande fulani, upande fulani haujulikani vizuri, ona inakuwa hiyo bei ni haramu. Kwa hiyo nayo bima ni mafungamano katika yule ambaye anayekupa huduma na wewe unayotoa gharama ile huduma. Sasa huenda ukawa wewe umefaidika au ukawa umehasirika. Kwa hiyo hakijulikani kiwango, na ulama kudama na baadhi ya muasirina wanasema haramu kutumia bima. Lakini kauli ya pili katika ulama pia muasirin wamesema kutumia bima ni halal, na kwa hoja ambazo zilizokuwa ukiziangalia zina yani maakul, lakini wameziwekea condition maalum na wameziwekea shuruti Maalum za kutumia bima. Waliosema kwamba bima ni halali wakatumia aya ya Mwenyezi Mungu inasema ya ayyuhalladhina amanu, ni mrefu kipande kwamba wataawanu albirri wattaqwa, wakachukua kwamba saidia nini katika mambo ya wema na uchamungu. Katika moja ya wema na wamechukua dalili ama katika moja ya kufanyana wema ni kutibiana. Kwa hiyo kama mimi na contribute kitu, nafungamana bei na yule mtu mwenye kutoa ile huduma ya tiba, sijatumia mimi, atatumia mwenzangu, au kwa kuunganisha mimi kutoa kitu changu pale, itakuwa na mimi nimeunganisha nguvu na wale wenzangu. Kama mimi sijatibiwa, atatibiwa mwenzangu. Kama hivi wameichukulia. Lakini ya pili wakasema nini? Njia ya kuokoa hali za wale wasionacho imekuja katika hali tofauti tofauti Uislamu, kwamba mtu akiwa hana au katika hali ambayo imebanika, anaweza akatumia njia za dharura. Kwa sababu kuna watu hawajiwezi, kwa hiyo waliokuwa hawajiwezi watumie bima, wale ambao walikuwa hawajiweza wasitumie bima kwa kanisheni kama hii. Lakini pia wakashurutishwa kwamba bima ni halali mutlaqan ikiwa inafanywa kama walivyosema na taasisi ya serikali. Kama sasa hivi sio taasisi tu ya serikali, ziko taasisi za binafsi, lakini zimeidhinishwa na nini na serikali. Isiwe ile bima ni kati yako wewe na watu fulani au mtu fulani, yani maana kaona kwamba ikawa ni mtu mmoja peke yake ameamua kufanya huduma hiyo. Inatakiwa serikali iangalie kwa kuunda chombo ambacho kitaangalia sana kutoa service ya nini, ya tiba. Ikiwa kwa hali kama hiyo wamejuzisha uhalali, kwa sababu ni sehemu ya kuisaidia jamii inayozunguka, na hilo jambo limekuja katika sheria kwamba watu wasaidiane katika mambo ya kheri. Na ikiwa kwamba mtu anaweza, saa ingine wakasema hata sio kwamba wewe unataka ukatibiwe, katoe tu pesa zako ujiandikishe kati kwa nia ambayo wewe hutaki hata kutibiwa, itakuwa wewe kile kiwango chako kimesaidia watu wengine, ukanusuru ndugu zetu. Kwa hadithi wakatumia kwamba unsuru akhaka dhaliman au madhluman, umnusuru ndugu yako aliyokuwa na hali ya kudhulumiwa au ana hali ya yeye mwenyewe kudhulumu. Kwa hiyo akasema kudhulumiwa maana ni maradhi yanamfanya mtu awe katika hali ya unyonge na dhiki, kwa hiyo kumtibia ni kitu bora. Wakachukua dalili nyingi za qawaid al-amma wakasema inajuzu. Kwa hiyo summarization ya haya ya hii masala ya bima ni kauli hizi, kauli mbili katika sharti mbili. Kauli mbili, maana kauli ya kwanza ni haramu, kauli ya pili ni halali. Condition ni kwamba ikiwa itafanywa kama ni taasisi na watu wataenda, hiyo ni kama inafanya NHIF na nyinginezo na CCF, ziko nyingi zimefanywa, kwa sababu ni taasisi ambayo imepewa ruksa, sio ya mtu binafsi hivi ya kufungamana, bwana wewe tukatiana, ni mimi nitakuwa nakutibia wewe uchangie kwa mwaka kitu fulani. Haitakiwi hivyo, inatakiwa. Ameeleza Dr. Ali Juma, Mufti Diari zamani katika Masri, kitabu chake inaitwa Al-Fatawa Baitul Muslim. Mwenye kuhitajia masala ataenda kuangalia zaidi katika maulama muasirina wameizungumzia, lakini wakatoa ihtiyat kwamba una uwezo mzuri, bora usifanye bima, kwa sababu uwezo wako wa kutibia upo vizuri, alhamdulillah. Huna uwezo, fanya bima, kwa sababu iko kauli yenye kujawazi. Hivi ndio walipokuja na conclusion ya wanachuoni rahimahullah. Allahu ta'ala alam, wafaqana Allah bima yuhibbu wa yarda, atuwafikie Mwenyezi Mungu anayapenda na anaridhia, na pale tulipokosea kosea Mwenyezi Mungu atusamee. Lengo sio kupotosha, lengo ni kukumbusha, lakini alkamalu lillah. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Allahumma faqihna fi din wa 'allimna ta'wil wa tafasir warzuqna 'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una bi rahmatika ya Allah. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.